Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuitegea sikio EFM. Leo ni siku ya Jumatatu, ni njema sana. Mimi na wewe toka tulipoachana siku ya Ijumaa, na kadi tunakamilisha ule mkasa wetu ambao tulikuwa nao kwa wiki kama moja wa ndugu yetu anaitwa Jasmine. Na naamini mengi sana umeweza kujifunza kwa kupitia mwanadada anaitwa Jasmine, na kikubwa naamini kuna mtu mmoja maisha yake hayajabaki kama yalivyo, kama kusudi lilivyo la ripoti ya leo kila siku. Nikushukuru sana kwa kuweza kutega sikio sasa hivi kunisikiliza leo, kama nilivyokuahidi kwamba tunaanza mkasa mpya kabisa. Kama kawaida ni bandika bandua, hakuna kulala, ni kujifunza kila leo na kuyafahamu mengi kutoka kwa wapendwa wetu. Leo tunaanza mkasa mpya wa mwanadada tena. Mwanadada tena ameweza kutuletea mkasa wake, kwa nitakueleza mengi tu leo wakati tunaanza mkasa huu mpya kabisa. Karibu tujifunze kwa mambo mengine tena mapya kabisa katika maisha ambayo tunaishi sasa. Tumekuwa tunakutana na watu mbalimbali tofauti tofauti ambao wamekuwa na tamani tuweze kufikisha jumbe zao kwa jamii katika yale walioyapitia. Mimi kipekee sana niwashukuru sana. Aisee, ni wengi sana ambao wana moyo wa kutamani wengine pia wajifunze. Kama we mwenzangu kuna mahali umepita na unanyamaza, basi amini ni wewe umeamua tu kunyamaza. Hofu yako tu ndo ambayo inakuogopesha. Lakini wale ambao ni majasiri wala hawanyamazi, wanazungumza ili kuweza kuwavusha na wengine, kuwatia moyo wengine, kuwafariji wengine waliokata tamaa. Niwashukuru sana pia kwa kuweza kuniamini na kuniletea mikasa, nami kwa uaminifu mkubwa nimekuwa nikiitenda kazi hii. Kwa hiyo hata ndugu yetu pia ambaye ametuletea mkasa huu katika msimu huu, mimi nimshukuru sana kwa kutuamini ya kwamba tunaweza tukafikia Watanzania walio wengi kwa mara moja na tukajifunza kupitia maisha yake. Nakumbuka tunapozungumza ripoti ya leo tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia. Na kikubwa ndo kama ambavyo nimesema ni kuelimishana tu na kukumbushana tu mambo ya msingi zaidi kuhusu maisha. Tuna mpendwa wetu, rafiki yetu anaitwa Ruthi. Hili ndilo jina lake, anaitwa Ruthi. Unajua majina yako mengi mengi, kuna Lucy, huyu anaitwa Ruthi. Ruthi ameweza kutuletea mkasa wake, karibu uweze kuusikiliza. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu, basi mimi nitakueleza kwa utangulizi na mpaka pale tutakapokuwa tumeishia. Mpendwa wetu Ruthi anashare nasi haya. Ruthi anasema mimi nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Na Ruthi anasema nimezaliwa mkoani Dodoma, huku ndiko mahali ambako mimi nimezaliwa. Ruthi anasema wazazi wangu wamekuwa ni watu wa ibada sana, watu wenye kuwa karibu sana na Mungu. Kwa hiyo kwa upande wa malezi tumelelewa malezi yapo karibu sana na Mungu. Kwa hiyo nikiwa katika umri mdogo na mimi nikaanza kujishughulisha na shughuli za ibada zaidi. Kwa hiyo muda mwingi nami nikawa natumia pia kwenye ibada, kwenye masomo na maisha mengine ya kijamii kwa sehemu ndogo. Na hii yote ni misingi ambayo wazazi wetu wamekuwa wametujengea. Sio mimi tu, na ndugu zangu pia. Ibada ni kitu cha kwanza kwetu. Kwa mfano siku za Jumapili hakuna mtu yote anayebaki nyumbani. Yaani uwe unataka uwe hutaki, lazima utaenda kanisani. Kwa hiyo ni misingi ambayo tumekuwa nayo na mwisho wa siku tunaifurahia. Mimi baadaye katika kuendelea kusoma nikapenda zaidi kuweza kufanya huduma kanisani. Kwa katika vitu ambavyo nilikuwa navifanya kanisani, nilikuwa naimba kwaya katika kanisa ambalo tulikuwa tunaabudu pamoja na familia yangu. Haya ni maneno ambayo ndugu yetu Ruthi anatuambia leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu. Ruthi anasema nimeendelea na maisha mengine ya nyumbani ambako huko bado nilikuwa sijapata kazi, bado tu niko nyumbani. Kwa hiyo muda mwingi zaidi nilikuwa nikitumia kanisani. Kwa hiyo kushiriki kwenye mazoezi ya kwaya na kushiriki kwenye ibada kwa ajili ya kuweza kuimba. Kwa hiyo maisha yangu yakawa hivyo, nikawa ni binti wa kanisani. Nikizungumza hivi tunakuwa tunaelewana, msichana wa kanisani, muda mwingi yuko kanisani, muda mwingi anafanya huduma. Na Ruth anasema kwa kupitia huduma ambayo nilifanya nikajulikana na watu hasa ambao wanaabudu pamoja na mimi, Hata wageni ambao wanakuja kututembelea, kwa sababu unakuwa niko mbele pale naimba, kwa ni rahisi sana kuweza kuniona. Na Ruth anasema katika vitu Mungu alikuwa amenijalia, mimi nilikuwa najua Mungu amenijalia vitu vingi sana. Alikuwa amenijalia mimi ni msichana tu mrembo, lakini kitu kingine ambacho Mungu alikuwa amenibariki nacho ni sauti nzuri sana. Kwa hiyo wengi walikuwa wakipenda jinsi ambavyo naimba, ninavyowahudumia kwa namna moja ama nyingine, walikuwa wakibarikiwa sana. Ruth anaendelea kutueleza haya. Ruth anasema kutokana na misingi mizuri sana ambayo wazazi wangu wameweza kuijenga, ambayo imenijenga hata mimi, basi sifa zangu zilikuwa ni kubwa sana. Achilia hata nyumbani mtaani ninapokaa, wakisema huyu ni binti mwenye maadili mazuri ambaye yeye ni binti wa kanisani, ni mtu ambaye hana shida na mtu. Sifa zangu hizo ni kubwa sana. Lakini hata kanisani pia sifa yangu ni kubwa. Mimi na bidii sana katika kile ninachokifanya katika kumtumikia Mungu wangu. Kwa hiyo hata wachungaji wanajua sifa zangu na vitu kama hivyo. Basi katika umri wangu kuwa binti, unajua sasa naonekana, napendeza. Vijana walianza kuvutiwa na mimi. Walianza kuvutiwa na mimi, vijana tofauti tofauti. Lakini Ruth anasema mimi niliweza kupendwa sana na kijana ambaye na yeye alikuwa ni kijana ambaye anampenda Mungu. Yeye alikuwa ni mtoto wa mchungaji wa kanisa lile ambalo mimi nilikuwa nikiabudu pale. Japo ni kijana ambaye mwenzangu alikuwa ni msomi kidogo, kwa mara nyingi sana anakuwa hayupo pale. Lakini anapokuwepo hapa basi anashiriki ibada pamoja na sisi. Lakini sikuweza kuwa naye karibu kwa sababu ya jinsi ambavyo muonekano wa mwanaume ambaye alikuwa anataka kunioa. Naamini ni wasichana wachache sana anaweza kakataa, kwa sababu alikuwa anajitosheleza kwa upande wa sifa. Ruth anasema basi mimi siku na fahamu ya kwamba huyu ndiye ambaye ananipenda. Nilishangaa kwa sababu sikuweza kutegemea. Sisi tunatoka familia maskini pamoja na mengi ambayo nimekueleza, lakini tunaishi familia maskini. Familia yetu ni familia ya kupambana sana. Wazazi wangu wanapambana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni familia ambayo unajua mchungaji, familia ya kichungaji wanakuwa si haba kwa uchungaji ambao walikuwa wanachunga ili kanisa, walikuwa ni watu ambao si haba. Na Ruth anasema kwa taratibu za huko, sio kwamba kaka aliweza kunifuata face to face, yani tukazungumza. Aliweza kuzungumza hizi habari kwamba anataka anioe, na ndio na mimi kanifikia kwamba nimependwa na mtoto wa mchungaji. Na Ruth anasema basi wala sikuweka iana, kwa sababu unajua unakuwa unamuona mtu lakini unasema hawezi akawa kwangu kwa mazingira ambayo unaona na daraja uliokuwa umeliweka. Kumbe wakati unaweza ukajiona si wa daraja hili, kumbe Mungu naye anataka kupandisha daraja kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo habari zikawa zimevuma kwamba Ruth amepata mwenza wa maisha na ni kijana smart sana, msomi. Alikuwa amesomea mambo ya, alikuwa ni engineer wa mambo ya majengo. Yes, engineer wa majengo. Kwa sifa yangu ikawa ni nzuri ya kwamba nimejitunza na mwisho wa siku nimempata mwanaume smart, ana elimu, kama kijana ana malengo kabisa, kuna mahali anakuwa anaanzia. Kwa hiyo wazee wa kanisa walikuwa wanajua na nini. Kwa hiyo taratibu zilianza kufanyika mapema zaidi, kwa sababu pale ambapo mimi nilikuwa nimekubaliana katika hili, basi ilikuwa moja kwa moja taratibu zianze, na mwisho wa siku mimi niwe mke halali wa huyu kijana. Hakika mamangu alifurahi sana. Alisema furaha ya mama yoyote ni kuona binti yake anapata mwenza wa maisha. Sio mwenza tu, mwenza sahihi. Na mama alikuwa anasema mwenza sahihi wa maisha ni mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu. Alikuwa akiniambia, mwanangu, na kuombea ukutane katika maisha yako na mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Ukiwa na mwanaume mwenye hofu ya Mungu utaishi maisha ya amani. Hawezi kukutenda ubaya. Mwanaume mwenye hofu ya Mungu hawezi kufanya mambo yasiyofaa. Atakuheshimu, atajiheshimu na atayatenda yote kwa ajili ya Mungu wake ambaye anamwabudu. Kwa hiyo maombi ya mama aliyokuwa ananiombea yametimia. Nimempata kijana mwenye sifa nzuri, sio kijana muharibifu. Ruth anasema wako vijana waharibifu makanisani, wana sifa mbaya, anamwahidi huyu atamuoa, anamwahidi huyu anamuoa. Wako vijana wa hivyo, lakini huyu hakuwa na sifa hizo. Basi yote haya yalikuwa ni Ni baraka kwa yote yaliyokuwa yakiendelea. Ruth anasema nakumbuka taratibu ziliweza kufanyika, wakaja nyumbani kwetu. Hatua ya kwanza wakaweza kukamilisha mpaka wakapangiwa tarehe kwa ajili ya kuweza kutoa mahali, zote zikakamilika. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni tarehe lini tunaweza tukafunga ndoa, na tarehe zikawa zimepangwa, vikao vikaanza. Mimi ni binti ambaye nimekuwa na ndoto na mimi nije nikutane na mtu sahihi. Amekuja kwenye maisha yangu, amefanya taratibu zote. Na taratibu tulizokuwa nazo sisi hushiriki mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa. Na ni kitu ambacho nilikitunza sana. Sisi mara nyingi tulikuwa tunapokutana, mimi na mwenza wangu, tunakutana maeneo ya wazi. Tutazungumza unaendeleaje, mipango inakwendaje, lakini ni maeneo ya wazi, si maeneo ya faragha, kwamba ataniita sijui geto kwake au ataniita sijui gesti. Kwa mazingira yote ambayo tunakaa wawili hatukuwahi kukaa, ili tuweze kutunza heshima na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa taratibu zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo hata yeye kwa sababu alikuwa ni kijana smart, anajua hicho kitu, tuliheshimiana sana. Nakumbuka siku zikasogea, kwa sababu tuliweza kuanza vikao mapema ili basi tuwape nafasi ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuweza kujitoa na wao pia. Kwa hiyo vikao vilikuwa vinaendelea, watu wakiendelea kutoa pesa ahadi walizokuwa wameweka, na sisi kwa upande wetu huko pia tukawa tunaendelea na harakati, kwa sababu wazazi wangu pamoja na hali tuliokuwa nayo, lakini walisema tunapambana tukuage binti yetu kwa heshima. Kwa na sisi huko kwa upande wetu tunazidi kupambana, kila mmoja anapambana ili mwisho wa siku tukamilishe, tufunge ndoa na tufanye sherehe kubwa ambayo itajumuisha ndugu jamaa na marafiki na tuweze kufurahi pamoja. Maisha yaliendelea na maandalizi pia yaliendelea. Si unajua binti ambaye anaenda kuolewa kile kimuhemuhe, kile kimuhemuhe chake kile. Kwa muda mwingi pia nilikuwa nikitumia nafunga, hasa siku za Ijumaa ambazo nilikuwa natumia nafunga, namuomba Mungu kwamba Mungu, wewe umenipa huyu mume, basi endelea kumlinda na mwisho wa siku basi tuweze kukamilisha hili, kila kizuizi ambacho kiko mbele yetu kisipate nafasi. Ndoa hii ikafungwe kwa kishindo na tuende tukaishi maisha ya ndoa yenye amani mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha. Haya ni maombi ambayo nilikuwa nikizidi tu kuyaomba katika mengi ambayo yalikuwa yakiendelea. Nakumbuka siku zikasogea. Ruth anasema zikabaki wiki mbili. Wiki mbili zikawa zimebaki. Nakumbuka siku moja zikiwa zimebaki wiki mbili, maandalizi yani ndo yako hot kweli, kwa sababu sisi ndo tunaanza sasa tuweze kufanya taratibu za mambo ya kuagwa, alafu ndo ndoa iweze kufuata. Kwa hiyo na mimi huku kwa upande wangu wiki mbili ndo zimebaki, kwa hapo tunasisitiza watu michango na vitu kama hivyo. Ruth anasema mwenza wangu, mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa aliweza kuja, nakumbuka nyumbani, akaja akaniambia, bwana, mimi nimepata safari kidogo, ninaondoka, ninaenda mjini. Nikamwambia sawa, utatumia siku ngapi? Kwa sababu sisi tulikuwa hatukai Dodoma mjini, tulikuwa tunakaa wilayani. Akaniambia naweza nikatumia tu siku mbili, kuna jambo muhimu sana nataka niende kufanya kwa sababu ni la hela. Nikirudi nafikiri sasa nitatulia, alafu tuweze kukamilisha yaliyopo mbele yetu. Nikamwambia sawa. Nakumbuka alikuja kuniaga, tulipata muda wa kuzungumza mengi sana. Aliniambia naomba usiku na mchana, namuomba Mungu aweze kutujalia tufunge ndoa yetu, watu waweze kushiriki pamoja na sisi kwa furaha katika tukio ile muhimu ambalo Mungu ametujalia, na twende tukaanze kuishi maisha yetu ya ndoa. Na akanikumbusha kwamba Ruthi, wewe ni mwanamke wa maisha yangu, nakupenda sana, nina faraja ndani ya moyo kwa sababu ninampata mwanamke wa kipekee. Achilia urembo aliokuwa nao, lakini pia ana sauti nzuri. Sauti yako inaimba kila siku ndani yangu. Kwa hiyo nakuacha, lakini endelea kujitunza, endelea kuniombea nikafanikiwe katika hii inayoenda kufanya, jambo hili ninaloenda kufanya, nirudi tukamilishe, tuishi maisha ya furaha. Nakumbuka tulizungumza mengi kweli kweli. Huyu ni mwanaume toka mimi Kuwa na mahusiano, taratibu zote hatujawahi kushia chochote kama nilivyokueleza kwa taratibu za imani yetu. Lakini nakumbuka siku aliniambia naomba niruhusu hata tu nikuhage. Nikamwambia hamna shida. Akaweza kunikumbatia na akanikisi, akaniambia basi ubaki salama, basi mimi naenda na baada ya siku mbili nitarejea. Nikamwambia sawa. Basi aliweza kuondoka na hata mimi nikamwambia mama mwenzangu ametoka, lakini ameenda kwenye kuhangaika mambo yake, anasema kwamba kuna dili anaenda kufanya, atakaporejea atatulia. Basi mama akasema na Mungu na ambariki huko aendako, aende akafanikiwe katika hicho anachokifuata. Tukamtakia baraka. Ruth anasema basi nami nikaendelea na shughuli zangu za hapa na pale kama kawaida. Siku ile ameniaga, kesho yake akaondoka. Kwa hiyo siku inayofuata na mimi nikiwa naendelea tu na ruti za hapa na pale, mambo tu ni moto, si unajua tena. Pilika pilika kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye shughuli yetu kubwa kweli kweli ya ndoa. Ruth anasema nakumbuka baada kama ya siku tatu, nakumbuka siku hiyo nimeamka nikawa najisikia mchovu, yani na uchovu sana. Sijisikii vizuri, kuumwa si kuumwa, lakini sina raha. Na mama ndo alianza kuniambia mbona nakuona mwenzangu kama huna raha? Nikamwambia sijisikii vizuri, sijui leo nimeamkaje. Lakini ni siku ambayo nilikaa naona ni siku nzito sana kwangu. Na hata mama akaniambia mbona unakuwa hivyo mnyonge, mwenzako anarudi saa ngapi? Nikamwambia alisema anarudi lazima leo, kwa hiyo leo lazima atarejea, atakuja tu hata baadaye, labda jioni anaweza akaja. Nilikuwa nikizungumza hivyo na mama. Ruth anasema nakumbuka nimekaa mpaka jioni, mida ambayo tulikuwa tunaanza sasa kuanza kupika chakula cha jioni. Tunaanza kupika chakula cha jioni, na kipindi hicho mimi nimeshasimama kule kwenye kwaya, nimesimama kidogo kwa ajili ya taratibu hizi niweze kuzikamilisha kwanza. Ruth anasema nikiwa hapa tupo na mama tukiwa tunaendelea na shughuli za hapa na pale. Ruth anasema niliona wamama wawili ambao tupo tunasali nao kule kanisani, wakawa wamekuja hapa. Hata sikuwaza, nikajua tu ni marafiki wa mama wamekuja kwa ajili ya kuja kumsalimia mama. Wakamuita mama pembeni na wakanisalimia, na mimi nikawajibu, na mimi nikawa naendelea na shughuli za hapa na pale. Nimekaa nikaona kama mazungumzo yao kama ni ya muda mfupi, lakini kama nikamuona kama mama ameshtuka, kwa sababu nilikuwa nawaona wakiwa wamesimama. Sikuwa naelewa wanazungumza kitu gani, lakini nikaona kama mama hayuko sawa. Na nilivyomtazama nikaona mama anabubujikwa na machozi, lakini huku anayafuta. Ruth anasema sasa huyu ni mamangu namjua, na nikahisi labda kuna kitu, nikasogea nikasema kuna nini? Mbona wenzangu mnaitana? Kuna tatizo gani? Kuna kitu gani kimetokea? Sasa nikahisi labda rafiki yao labda amepatwa na shida au kuna taarifa za msiba. Yaani kwa jinsi ambavyo walikuwa wamejikutanisha hivi, labda kuna taarifa ya msiba. Na hata sikusita kusema, nikamuita moja ya huyo mama, jina lake alikuwa anaitwa mama fulani, yani nikasema mama fulani, nikataja jina lake. Nikamwambia kuna msiba, nani amefariki? Mbona mnaitana hivyo? Ni nini? Nani amefariki? Yani nataka kujua. Mama ndipo alipopiga kelele. Yani mimi nilipouliza, na mimi niliuliza tu kama nijue, kwa sababu watu wanakufa. Naweza kaa labda mtu amefariki, sijui ni nani. Lakini Ruthi anasema mama alipopiga kelele akasema, Ruthi mwanangu. Sauti ile ya mama ya kulia ikanipa hofu. Nikamwambia mama, kuna nini? Nikihisi labda kuna mwanafamilia wetu, labda taarifa labda msiba, ni nini mama, kuna kitu gani kilichotokea? Na Ruthi anasema kumbe siku yangu kuwa mbaya toka asubuhi ni siku ambayo kumbe ilikuwa na mambo mabaya kwangu. Ruthi anasema mwanaume ambaye nimempata katika kujitunza kwangu kwa heshima ambayo nilikuwa nimeweza kuitengeneza hapa kanisani, akavutiwa na mimi na sauti yangu na urembo wangu, na nikiamini kabisa kukutana na huyu mwanaume ni nafasi nyingine ya mimi pia kuendelea kuishi maisha ya furaha. Ruth anasema taarifa ambazo zilikuwa zimefika, kipenzi changu cha moyo, mwanaume ambaye tunategemea kufunga naye ndoa, wakati anarejea kuja sasa huku amepata ajali. Ruth anasema nilishtuka na sikuamini.
Kumbe hizi habari ambazo nilikuwa siamini niliposikia zilikuwa ni za kweli. Ni kweli kipenzi cha moyo wangu ameaga dunia, amegongwa, amepoteza maisha. Ruth anasema naambiwa alifariki hapo hapo. Ruth anasema nikajihisi mimi ni mwenye mkosi, nikajihisi na mkosi kabisa, kwa jinsi ambavyo tayari tulikuwa tumeshajiandaa. Na hapa nazungumza toka siku zile anaondoka, zilikuwa zimebaki wiki mbili, kwa tuna wiki moja na siku kadhaa tuweze kufunga ndoa. Sikutaka kuamini mpaka nitakapoona mwili. Ruth anasema nilienda mpaka kuona mwili wa huyu mwanaume. Nilimuona akiwa amelala, amejeruhiwa sana, hatunaye tena. Binti kama mimi kufiwa na mume ambaye nilikuwa nataka tuoane siku chache zijazo, inatafsiriwa nini? Mimi na mkosi, hasa kwa huku kwetu. Lakini moyo wangu ulijaa na majeraha makubwa sana. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Ruthi kutoka Dodoma. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tumeanza mkasa huu. Karibu sana msikilizaji, kesho tuungane pamoja na tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu Ruthi akishare nasi katika haya aliyoyapitia katika safari ya maisha. Karibu ujifunze mambo mazito kweli kweli kuhusu maisha. Karibu ufarijike na utiwe moyo katika maisha yako ambayo unaishi sasa. Nikushukuru sana.